Baada ya kusema hayo, napenda kuchukua fursa hii kueleza hasa nini kimetukutanisha hapa. Kikubwa kilichotukutanisha hapa ni kwamba mashindano ya urembo ya Miss Tanzania 2020 chini ya uongozi wa kampuni ya The Look Company yanazinduliwa leo rasmi na kuanza rasmi katika msimu huu wa mwaka 2020. Kamati ya Miss Tanzania pia inatangaza mfumo mpya wa mashindano kwa mwaka huu ambao ni tofauti na miaka iliyopita. Mfumo huu mpya ni wa usaili. Huu ni mfumo mpya wa usaili wa kanda, ambacho ni kitu kipya sana, hakijawahi kutokea huko nyuma, ilikuwa ni mashindano, lakini sasa hivi kamati ya Miss Tanzania yenyewe itazunguka katika kanda zote kuhakikisha kwamba tunapata warembo wenye vigezo. Tunahakikisha kwamba tuna maintain standard. Kwa sababu sisi tunashindana Miss Tanzania, lakini pia tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tuna malengo makubwa kwamba vitu gani tunakosea au vitu gani hatuvipi kipaumbele ili na sisi tuweze kupata nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo tumebadilisha mfumo huu mpya wa auditions za kanda. Na kamati ya Miss Tanzania kama nilivyosema inazunguka na kufanya usaili. Kwa hiyo washiriki wote wa mikoa husika watafanyia usaili kwenye mikoa iliyopangwa, na watakaopatikana watakuja Dar es Salaam. Tutaweza kupata 20 bora ambao 20 ndio wataingia kwenye kambi ya Miss Tanzania. Na kanda zenyewe ambazo tutaanza nazo ni kanda ya kati ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 3, kanda ya kaskazini ni tarehe 14 mwezi wa 3, kanda ya ziwa ni tarehe 24 mwezi wa 3, kanda ya mashariki tarehe 4 mwezi wa 4, kanda ya vyuo vikuu tarehe 21 mwezi wa 4, kanda ya nyanda za juu kusini tarehe 11 mwezi wa 4, na kanda ya Dar es Salaam ni tarehe 2 mwezi wa 5. Kama ilivyo ada ya mashindano ya Miss Tanzania, tunatumia jukwaa hii katika kutangaza utalii. Na mwaka huu tunazindua kampeni mpya ya kutangaza utalii wa asili kupitia shughuli zote zinazofanywa na wakala wa misitu Tanzania TFS. Kwa hiyo sisi tutatangaza misitu, kutokata miti, tutatangaza kutunza mazingira, tutatangaza manufaa ya zao la asali ambayo hivi vyote viko chini ya wakala wa misitu Tanzania. Kwa hiyo tunazindua mashindano, tunazindua mfumo mpya na tunazindua kampeni yetu ya kuwa na Miss Tanzania na mazingira ya mwaka huu. Kauli mbiu yetu ya mwaka jana ilikuwa urembo na kazi kwa maendeleo ya jamii, tumeibeba mpaka leo, na kauli mbiu au slogan ya Miss Tanzania kwa ujumla ni urembo ni heshima. Kwa hiyo hivi vyote tunavyofanya vinaenda kwa vitendo kutekeleza kauli mbiu zetu hizi za mashindano.